Sababu wewe jiulize, huyo mdogo sana, wewe unaweza kumfanya chochote, anajiamini nini? Ni mitihani.
Mm.
Mhm.
Mungu anakupima kwamba je, kwa nguvu nilizokupa ndio utatumia kugandamiza hao? Kwa sababu inatakiwa uvumilie, hayo hayakosekani.
Mm.
Ila watu hawataki kuishi hivyo. Kadri mtu akiinua kidogo, ukijaribu hivi umenyamazisha,
Mm. Mm.
ukijaribu hivi umemfanyia hivi, sio sahihi. Sasa hatua nyingine kabisa kwamba lazima iwe hivi, kwa sababu natoka kuwaambieni jamani, viongozi ni sisi.
Mm.
Viongozi iletakiwa tutawale dunia hii ili ikae sawasawa na watu tuishi kwenye umoja na usawa huo na furaha hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka hiyo siku kuu hiyo ambapo kila kitu tutakiona kwa macho yetu.
Mm.
Viongozi ni sisi
Mhm.
Viongozi ni sisi wa Afrika.
Waafrika, na ndio maana mpaka sasa wote waliojitahidi kwamba wawe viongozi wameipeleka dunia kwenye machafuko tu, lakini siku atakayesimama Mwafrika atakuja kusimamia njia, kwa sababu ndio walioambiwa Adamu na kizazi chake.
Mm.
Ina maana siku yoyote, hata ukisoma vizuri katika Bible, nimeisoma isoma na sikalili nasoma kuelewa, kuna kipengele atanisaidia
Mm.
nafikiri kimeongea kitu kama hicho kwamba misingi tuliyowekewa sisi na wakati limejengwa hekalu lile limewekwa kila kitu, ikaonekana sasa hii mtu wowote hata akiomba kupitia sehemu mbalimbali, kwa sababu sisi tumetawanyika popote pale katika pembe yoyote ile, ina maana maombi yake yanaweza kufika na nguvu za Mungu zitashuka na ufalme utasimama. Yaani tafsiri ya kawaida kwamba sio lazima awe huko tu.
Mhm.
Hekalu la Mfalme Suleiman.
Kipande kama hicho nafikiri nimekutana nacho hicho.
Mm. Mm. Kweli
Mwakilembe,
kweli.
Sasa
endelea mkuendelea.
ina maana kwa maana ukisoma kipande hicho ukakielewa, unakuja kuelewa kwa nguvu tulizonazo sisi, na bado Mwenyezi Mungu anatupenda, ametupa nafasi. Sio lazima tuoko, kwa sababu kule wametutoa, wamekalia watu ambao wanang'ang'ania kwamba wao ndio wahusika. Sisi humu humu kupitia humu humu majibu yatatokea kokote kule yaliko, kwa sababu Mungu ni muweza na ametaka sisi tufanye, twende tufanye, tutasimamisha. Alafu sasa mule mote tutawapa kwa utaratibu kwamba haya, hapa patakatifu, hapa panini, hapa panini, hapa hapaguswi, na hapataguswa, hapataguswa, hapataguswa kamwe kamwe, kwa sababu ufalme utasimama. Ukisimama ufalme huo, hakuna yoyote atakayejichanganya kwenye njia, atashushwa na Mungu directly. Sio sisi. Sisi hatutakuwa na mpango wa kumwangalia nani tumlinde. Kazi hiyo sio yetu. Mlinzi wa kweli ni Mungu muumba, ndio mjuzi. Sisi kila kitu tumshtakie yeye. Mtu ambaye anataka kuja kufanya mabaya, basi adhabu itatoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu kama ilivyokawa zamani.
Mohamed Saidi Omari.
Naam,
Kuna msikiti huko pale Jerusalem.
ndio,
Kuna shehe mmoja ama wameita Dr. Sule alisema ya kwamba ule msikiti, cha kushangaza sasa, ule msikiti wa pale Jerusalem unamilikiwa na unasimamiwa na serikali ya Israel,
ndio, ndio,
ambao kwa upande wao Waislamu wanawatambua Waisraeli kama ni makafiri tu, lakini wanaosali ndani ya ule msikiti ni Waislamu.
ndio,
Na ule msikiti wa pale Jerusalem ambao ni moja ya sehemu takatifu kwa Waislamu,
ndio,
kwenye ule msikiti ni moja, kwa sababu ukitoka Maka, Madina, afu ndio kwenye ule msikiti ni sehemu tatu hizo takatifu kwa Waislamu duniani. Sijui kama nakosea, kama nakosea utanielewesha kidogo.
sawa sawa,
Wanahusishwa sana, Ibrahim anahusishwa sana kwenye historia ya ule msikiti, na baadhi pia ya wanaitwa maswaiba, nyinyi mnavyowatambua wenyewe,
maswaba,
maswahaba wa Mtume Muhammad pia wanahusishwa sana na ule msikiti.
ndio,
Umejengwa, umebomolewa, ukaja ukajengwa tena. Walio ukarabati ule msikiti ukiwa unabomolewa na kujengwa na kubomolewa na kujengwa, inasemekana ni baadhi ya hao maswahaba kutoka huku Saudi Arabia huku ndio walikuwa wamekuwa wakiujenga na kukarabati kwa miaka yote mpaka pale ulipo sasa hivi. Maana ni msikiti wa muda mrefu kidogo. Sasa kwenye Biblia Ibrahim Abraham yupo pia. Kwenye Qur'ani Ibrahim Abraham yupo pia.
Ndio
Wote wahusika wote, iwe ni Yakobo, iwe ni Maria, iwe ni Yusufu, iwe ni Isa bin Maryam mnavyomwita, wote wote wapo kwenye Qur'an, wapo kwenye Biblia.
kabisa.
Na kama tulivyozungumza hapa kwamba kikubwa kinachopiganiwa pale na kinachofanya mataifa mengine yanasimama sana na Hamasi, wala pengine sio kwa sababu ya Hamasi kufanya huo ugaidi au kufanya huo mauaji, kwa sababu ukisema kufanya ugaidi Waislamu wengine hawawezi kukuelewa hapo. Kwa nini unawaita Hamasi magaidi? Hawawezi kuelewa.
Yes, ni kweli kabisa.
Kwa nini mimi naona pengine Waislamu wote duniani wanawasapoti pale Hamasi sio kwa sababu ya kile ambacho Hamasi wamekifanya dhidi ya Wayahudi. Ninakiona kwamba wanaisapoti Hamasi kwa sababu Hamasi wamesimamia imani, wanapigania imani, wanapigania dini yao. Ndio maana na wengine wote duniani wameamua kuungana na Hamasi. Japo kwa jinsi nilivyofuatilia kwenye mambo ya kisiasa, Hamasi hawana uhusiano mzuri sana na serikali ya Palestina na Abbas mwenyewe ambaye ni rais wa Palestina, hawana uhusiano mzuri sana. Siku ya jana Joe Biden alimpigia simu Abbas na kuzungumza naye, na katika moja ya kauli ambayo amezungumza Joe Biden alimwambia Abbas ya kwamba Hamas hawapiganii ukombozi wa Palestina, na Abbas alikubaliana na kauli ambayo amezungumza Joe Biden. Isipokuwa Palestina kama Palestina wanakubaliana na Hamas katika baadhi ya mambo, sasa katika mambo ya kiimani, lakini sio kisiasa. Ndio kweli ambao nimeubaini kadri siku inavyozidi kwenda, na mawazo yangu yamekuwa yakibadilika kifikra, tofauti na historia pia inavyosema. Nimemsikiliza Dr. Sule wanavyomuita wao wenyewe, alizungumza sio mwaka huu, miaka miwili iliyopita. Alizungumza historia ndefu sana kuhusu mgogoro huu wa Palestina, ndefu sana. Sule kuna sehemu alisema wazi kwamba pale tunachokilinda sisi Waislamu. Kwa nini sisi Waislamu tunawaunga mkono Hamas? Na mimi kabla Sule hajazungumza hayo au sijapata kumsikia yeye, mimi nilikuwa na msimamo wangu huo huo ambao Sule anao, na msimamo wangu ambao nauona pia kwa mataifa ya Irani au Lebanon na mataifa mengine ambayo yanaisapoti Hamas. Sule alisema kwamba sisi Waislamu hatupiganii ardhi, hatupiganii ardhi, hatuisapoti Hamas au Palestina kwa sababu ya ardhi. Tunasapoti Hamas na Palestina kwa sababu ya dini ya ule msikiti pale. Na akasema kwa sababu tu ya ule msikiti pale, kwa sababu tu ya ule msikiti pale, sisi kama Waislamu tuko tayari kupigania milele milele. Alizungumza miaka miwili iliyopita.
Sasa nikwambie kitu hapo.
Ndiyo.
Hapo ndipo binadamu ambapo tunakuwa tunashangaika sana na hapo naye inatakiwa tutafakari sana.
Mm.
Tafsiri yake iko hivi.
Mm.
Hata kama huyo, yani mimi hata kama ninayekutana naye ni shehe mkubwa, utaniambia ameenda kuiji,
Mm.
ametekeleza hizi nguzo, lakini ikiwa anachokifanya sio maamurisho ya Mwenyezi Mungu, siwezi kuungana naye kwa sababu huyo sio lolote mbele ya Mungu.
Mm. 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 Ndiyo.
Umwagaji wa damu Mungu hautaki.
Mm.
Njia zipo,
Ndiyo.
njia zipo, njia zipo, ila sababu nikwambie, unajua mawazo, imani, yani kile kilichoko kwenye nafsi kinatokea.
Mm.
Yani tafsiri iko, wewe unaweza ukasema hivi vitu vyangu viko nje vinaweza kuibiwa hivi, ngoja niangaike nivitoe.
Mm.
Wewe utaibiwa kwa sababu tayari kitu hicho umekiwaza. Yani sawa na kisu, umetoa mfano mwanzo wa kisu. Kisu kazi yake, kama binadamu wote tutachukulia kisu kwa ajili ya kunirahisisha mambo yangu, kufanyia tu kukata nyanya, kukata nini nini, ina maana tunafuta kichwani mwetu kwamba kitu hiki mi, kwa sababu mi kwenye moyo wangu mi sijui kwamba kisu kinaua, mi sijui.
Mm. Mm. Mm.
Kisu kikiwa kwangu mimi, panga aliui, Litakata mti na nimemuomba Mungu, na mti huo ukata ni kwa sababu nakata mti kuna kitu mimi nipate. Kwa hiyo namuomba Mungu, sio naua tu vitu vile viumbe, hapana, ila kuna kitu nakiomba kama nakiunda yeye akitie wakfu ili kiwe vile ambavyo mimi ninahitaji kwa uwezo wake, ili kinisaidie kwa maisha yangu.
Mm.
Kwa hiyo wote tukiwa na akili kwamba kisu akinchomi mtu hiki kinakatia matunda, nani atanchoma mwenzie na kisu?
Mhm.
Wasiwasi wetu huu hivi tunavyowaza ubaya hivi ndio unakuja kutokea.
Mm.
We ukiwaza kupinduliwa na kupindua, ukiwaza mimi huyu anaweza kuniua, wewe atakuua kwa sababu wewe kumbe umwamini Mungu kwamba huyu anayekuja na kisu huyu anaweza kisu hicho akaanguka akalalia kikanchoma mwenyewe kashindwa kukufikia, ukasikia jamaa mpata ajali alikimbia na kisu, kumbe Mungu kuna alichonusuru. Ingekuwa ameweka TV ungechanganyikiwa.
Mm.
Tafsiri za kawaida.
Mm.
Kitu chochote kinachoendana na kutoa maisha ya watu, umwagaji wa damu, hakifai na kimepigwa vita sana mitume na manabii wote.
Mm.
Hakifai kwa sababu haiachi hivyo hivyo. Na ndio yale niliwahi kutoa mfano wa Mzee Nyerere, aliwahi kusema itafika hatua wa Mtwara watawapiga watu wa, yani wa Mtwara watawapiga watu wa Mwanza, watapigana hayo wa Mtwara au wa Mwanza watakuwa washindi, hawatamaliza hapo.
Mm.
Mwanza hao sio wamoja, kuna makabila haya makabila haya, watatandikana hao, au kuna Wakristo kwenye Uislamu watapigana, watabaki Waislamu au watabaki Wakristo, wataulizana kuna Answari, kuna Shia, kuna Ahmadia, huku watasema Pentecoste sijui nani nani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndo wataanza wamebaki wenyewe, lakini hawaliziki, mtatafunana tu, alafu hatua ya mwisho mtabaki wenyewe, nani wamoja tu, hata ukoo mmoja, lakini utaanza baba mtoto ataka kukupindua, ndio unataka kuwaua sasa watoto, ubaki wewe.
Mm.
Mwisho wa siku unamuongoza nani? Umebakiwa na nini?
Mm. Mm. Mm.
Madhara ya hichi tunachokiona hiki kinachotokea kiachi salama, hakuna ufumbuzi wa kuuana, haupo. Nguvu hazitumiki hivyo, nguvu zinatakiwa zitumike kwenye vitu kwa ajili ya watu kutusaidia maisha haya yawe mepesi kwetu, sio nguvu kwa ajili ya kutaka kwamba wewe utumie nguvu kwa ajili ya kuathiri watu ukiamini unampigania Mungu. Kwani Mungu akitaka wote sisi tunatoka siku moja, anaamua
Niliwahi kuzungumza siku moja Mwakilemo, nakumbuka,
Eh.
na kuna makala moja niliwahi kuandika, sema hiyo makala sikuwahi kuipostigi popote, maana imekaa kidogo naweza ikawakwaza watu.
Mm.
Niliandika kwamba Mungu hapiganiwi
Mm.
kabisa
na Mungu huwa hatetewi. Mm.
Mm.
kabisa.
Yaani wewe huwezi simama sehemu na mpeti mimi nampigania Mungu. Niliandika sana, nasema Mungu hapiganiwi na Mungu wala hatetewi na yale yanayosema kama Mungu wa majeshi. Niliwaambia hii Biblia inaposema Mungu wa majeshi haimaanishi kama Mungu ana majeshi.
Mm.
So majeshi ni ya kwetu sisi binadamu.
Mm.
Sisi ndo tuna majeshi. Maana majeshi yapo kwa ajili ya kupigana na binadamu. Lakini Mungu mara nyingi huwa au hamna mtu anaweza akasimama sehemu akamtetea Mwenyezi Mungu kwa kumuua mwenzake, eti mimi namtetea Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunasema hivi, Mungu ni mwenye enzi na yeye ni Mungu ni mwenye vyote.
Mm.
Yaani mwenye enzi ni mwenye vyote, na yeye sio tu muumbaji, ni chanzo cha uumbaji na mambo yote.
Mm.
Kwa hiyo yeye ni muweza wa yote. Kwa hiyo kama Mungu ni muweza wa yote, anaweza yote. Wewe kiumbe unamteteaje Mungu kwa kumuua mtu mwingine? So unayemtetea yeye ni muweza wa mambo yote.
Mm.
Na ndio maana hapo hapo,
Ndio.
na ndio maana Yesu alikuwa anawashangaa watu. Ukienda kwenye Mathayo kama sikosei, mwalimu atasaidia ile sijui 6 au 9:6 au 6:9 pale, wakati anaangalia ibada za watu
Mm. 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 Mm.
Mm.
akawaambia watu, we nenda sirini kamuombe baba yako aliyo sirini atakujazi. Yaani Yesu anakiri na anawaambia watu nenda chumbani kwako. Wewe unataka kuwa kwenye unataka kuwa pamoja na Mungu, nenda chumbani kwako, funga mlango wako, muombe baba yako aliyo sirini atakuona, wala usipayuke payuke,
Mm.
Mm.
usitietie kelele wala kujionyesha onyesha.
Mm.
Nenda chumbani kwako, sema hivi: Baba yetu ulio mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tuwasameheavyo wadeni wetu, usitie majaribuni. Tafsiri aliongea.